Haleluya! Ni wakati mwingine tena Mungu ametupatia wa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo kupitia neno lake. Na ujumbe katika siku ya leo tunaupata kwenye Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 16 mstari ule wa 14. Tunasoma hivi: baadaye akaonekana na wale 11, na walipokuwa kila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa sababu ya Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu aliyefanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tunakushukuru kwa sababu kusudi lake la kuja hapa duniani liliweza kutimia, kwa sababu yeye alipokuja hakusaza kitu chochote, alifanya yote yaliyomhusu na hata akasema imekwisha. Baada ya kazi ya msalaba alitupatia ushindi, na huo ushindi ndio unaotuwezesha kushinda na zaidi ya kushinda. Ushindi wa Yesu Kristo ndio ambao umetupatia mpenyo wa kanisa kuweza kushinda. Tunakushukuru kwa sababu ya ushindi wa kanisa lako. Mungu mwema, tunapoendelea na ujumbe huu unaotuonyesha mpenyo uliopatikana baada ya Yesu Kristo kufufuka, tunaamini tutaelewa kile kilichofanywa na Yesu na kitafanyika baraka kwa kila mmoja wetu atakayesikia ujumbe huu. Neno lako, kusudi la ujumbe huu litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama ulivyolituma. Tunaomba hivi na kuamini katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Tunaweza kukaa. Kichwa cha somo letu kinasema mpenyo wa kanisa baada ya ushindi. Mpenyo wa kanisa baada ya ushindi. Tunapoangalia kwenye mstari ambao tumeusoma kwenye Marko 16 mstari wa 14 unaosema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Tunapoangalia Maneno haya kwenye mstari huu tunaona ni maneno ambayo Yesu Kristo aliweza kuyatamka baada ya ushindi, baada ya kufufuka kwake. Na baada ya kufufuka kwake Yesu, tunaona tumaini ambalo Yesu alikuwa nalo kwa kanisa lake kutokana na kazi kubwa aliyoifanya, yaani kuteswa, kufa na kufufuka kwake. Kuteswa, kufa na kufufuka kwake kuliweza kuharibu kabisa kazi za Ibilisi, kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili alidhihirishwa ili azivunje na kuharibu kazi za Ibilisi. Na kwenye Mathayo 16:18 anasema milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa, kutokana na kazi kubwa ambayo Yesu Kristo aliifanya ya kukubali kupata mateso ya msalaba na kufa kifo cha aibu na kufufuka kwake. Na katika maandiko ya msingi ambayo tumeanza nayo, tunaona kwanza kabisa maneno haya yanaonyesha Yesu kuonekana. Mstari wa 14 unaonyesha jinsi Yesu alivyoweza kuonekana kwa mitume baada ya kufufuka kwake. Lakini kabla ya Yesu kuonekana kwa mitume, tunapoangalia kwenye mstari ule wa 11 tunaona kabla ya Yesu kuonekana na wale 11, yaani mitume wale waliobakia baada ya Yuda kuwa amemsaliti Yesu. Ukisoma kwenye ule mstari wa 11 anasema hivi: walakini hao waliposikia, hapana, ni mstari wa 9, kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo 7. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Kwa hiyo tunaona mtu wa kwanza kabisa kutokewa na Yesu baada ya Yesu kufufuka ni huyu Mariamu Magdalena. Mariamu Magdalena. Na maandiko yanasema huyu ni yule ambaye Yesu alimfungua, aliweza kumtoa pepo 7 ambao walikuwa wamemfunga. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Tunaona ukiendelea tena kwenye ule mstari wa 13, 12 na 13, baada ya Maria Magdalena, watu wengine wawili pia walitokewa na Yesu. Mstari ule wa 12 na wa 13 anasema, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba, na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwasadiki. Kwa hiyo kitu ambacho nataka ukione hapo ni kwamba hapo sasa tuna watu watatu ambao Yesu amewatokea baada ya kufufuka kwake na kujidhihirisha kwao kwamba yeye yuko hai, kweli amefufuka. Na tunaona sasa kwenye huu mstari wa 14 anasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Sasa unaona watu wa kwanza kabisa tumeshawaona ambao Yesu alikutana nao, lakini tunachokiona hapa, Yesu hakutaka kukutana na mitume moja kwa moja. Unaweza ukajiuliza kwa nini Yesu aliwaacha mitume akuwapatia nafasi ya kwanza, lakini badala yake akampatia Maria Magdalena, akawapatia na watu wengine wawili ambao hatujui majina yao walikuwa ni kina nani, lakini maandiko yanasema tu walikuwa wanaelekea wapi? Shambani. Na kupitia Maria Magdalena na watu hawa wawili, Yesu aliwategemea kupeleka habari kwa watu wengine pia, ikiwemo mitume wale 11. Na mstari ambao tunasoma unatuonyesha wazi kwamba mitume waliweza kufikishiwa habari na Maria Magdalena pamoja na hawa watu wawili waliokuwa wanaenda shambani. Waliweza kuwafikishia habari au waliweza kuwapatia ushuhuda au waliweza kutoa ushahidi usioacha shaka, kwa sababu waliona wao wenyewe, walikutana na Yesu yeye wao wenyewe, hawakusimuliwa. Kwa hiyo walipowaambia mitume, maandiko yanasema lakini wao hawakuweza kusadiki. Na ndiposa kwenye mstari wa 14 anasema baada ya mitume sasa kutokuamini, ndio tunaona sasa baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila. Sasa ikabidi sasa watu au kundi la tatu ambalo Yesu sasa aliweza kuonana nao uso kwa uso ni mitume wale 11 ambao walikuwa wamebaki. Na maandiko yanasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea. Kuna shida gani? Mbona Jumapili iliyopita hakukuwa na hiyo shida? Mmebadilisha nini? Haleluya. Maandiko yanasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa Hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona, baada ya Yesu kufufuka na kupata ushindi mkubwa, ushindi huo ulikuwa unafungua mlango au unafungua ukurasa mpya kwa wanafunzi wake, wale waliomwamini. Na tunapoangalia kama ambavyo tumeona Mariamu Magdalena pamoja na wale watu wawili ambao waliweza kutokewa na Yesu, na Yesu akajidhihirisha kwao, akajionyesha kwao kwamba yuko hai. Walipowapasha habari watu wengine wakiwemo mitume, maandiko yanasema hawakuweza kusadiki. Hawakuweza kusadiki. Kwa hiyo hapa tunaona ugumu ambao mitume walikuwa nao, ugumu ambao ungewafanya wasiweze kupata mpenyo. Kumbuka kwamba mateso ya Yesu Kristo, kufa kwake na kufufuka kwake kuliweza kufungua mlango, ugumu ambao ulikuwepo. Tunaona kabla ya Yesu kufufuka kwake, ugumu ambao ulikuwa umewapata wanafunzi wake, na Yesu alishawaambia mapema kwamba ninyi nyote mtachukizwa na kile kitakachotokea, yale yatakayonipata, na ninyi wote mtatawanyika, mtakimbia, kwa sababu imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Kwa hiyo baada ya Yesu kufa kulikuwa na ugumu sana kwa wanafunzi wake, na ilionekana kama tumaini lao limefikia mwisho. Walikuwa wamepoteza kabisa tumaini. Lakini wakati wao wanapoteza tumaini, wanaendelea kulia kama maandiko yanavyosema, wanaendelea kuomboleza na kusikitika kwa ajili ya Bwana wao kuweza kukamatwa na kuteswa na kuuawa. Wakasahau kile ambacho Yesu aliwaambia kwamba siku ya tatu atafufuka. Kwa maneno mengine, walikuwa hawaoni mpenyo, walikuwa wanaona ugumu, wanaona kule mbele hakuna kinachoendelea. Mbele yao walikuwa wanaona giza tu, hakuna matumaini tena, wamepoteza yale matumaini. Lakini sasa tayari Yesu amefufuka, amemtokea Mariamu Magdalena, lakini pia amewatokea na watu wengine wawili waliokuwa wanaenda shambani. Na Mariamu Magdalena pamoja na hao watu wawili wamewapelekea habari watu wengine wote ikiwemo mitume. Lakini maandiko tuliyosoma yanatuonyesha kwamba Mitume nao hawakuweza kusadiki. Hawakuweza kusadiki ushuhuda wa Maria Magdalena, lakini hawakuweza kusadiki pia ushuhuda wa wale watu wawili waliokuwa wakienda shambani, ambao hao waliweza kutokewa na Yesu moja kwa moja. Unaweza kujiuliza kwa nini Yesu aliwatokea mitume wenyewe wakawa ni watu watatu, kundi la tatu. Kulikuwa na maana kubwa kwa nini Yesu alimtokea kwanza Maria Magdalena. Unajua kanisa linafananishwa na mwanamke au bibi harusi. Haleluya. Kwa hiyo Maria Magdalena, kutokewa kwa Yesu kwa Maria Magdalena kulikuwa kunaliwakilisha kanisa zima kwa ujumla. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukisoma kwenye Waefeso sura ile ya 5, na pia kanisa limefunguliwa na Yesu kutoka katika vifungo vya dhambi. Na kama tunavyoona Maria Magdalena ambaye moyo wake ulikuwa kwa Yesu, moyo wake ulimpenda Yesu, ndiyo sababu Yesu akamtokea kwanza. Maandiko yanasema roho iliyovunjika na kupondeka Mungu hataweza kuidharau. Moyo uliovunjika na kupondeka Mungu hataweza kudharau. Lakini pia maneno mengine yanayoonyesha kwamba kanisa linawakilishwa na mwanamke ni kwenye Luka 15 mstari wa 8 mpaka wa 10. Luka 15 8 mpaka 10. Luka 15 8 mpaka 10. Tunasoma hivi. Luka 15 8 mpaka 10. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tunapozungumzia kanisa, neno kanisa linatokana na neno eklesia, likiwa na maana watu walioitwa na Mungu na kutengwa kwa kusudi maalum, kwa kusudi maalum la Mungu. Tunapozungumzia wito, tunazungumzia wito wa wokovu, lakini pia wito wa utumishi. Bwana asifiwe sana. Na watu hawa Yesu Kristo ameweka tumaini lake Kwao, au ameweka tumaini lake kwa kanisa kutokana na kazi kubwa aliyoifanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo alipo watokea hawa mitume 11 aliweza kuchukizwa. Kuna jambo lililomfanya achukizwe, na ndio sababu akawakemea. Maandiko yanasema akawakemea. Aliwakemea kwa sababu kuna jambo ambalo lilimchukiza. Kuna jambo ambalo lilikuwa alimpendezi. Kuna jambo ambalo lilikuwa alipendezi machoni pake aliloliona kwa mitume wa 11. Na ndio sababu akawakemea. Na sababu za kuwakemea zinawekwa wazi. Anasema aliwakemea kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kutokuamini kwao. Walikemewa kwa sababu hakukuwa na sababu nyingine isipokuwa tu ni kutokuamini kwao. Na sababu ya pili anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo tunaona, unagundua kwamba kabla ya kuwakemea kuna tukio kubwa ambalo lilikuwa limetokea. Tukio kubwa ambalo lilikuwa limetokea muda mfupi baada ya siku chache tu. Kabla ya siku tatu kuna tukio kubwa ambalo lilikuwa limetokea la Yesu kukamatwa na kupata mateso na kufa, na Yesu amefufuka, lakini wao bado hawaamini. Ndio sababu anawakemea. Ili tukio ambalo Yesu Kristo, kwa nini Yesu aliwakemea kwa kutokuamini kwao? Kwa sababu tukio kubwa la Yesu Kristo kuteswa, kufa na kufufuka kwake kulikamilisha mikakati ambayo Mungu aliipanga katika historia ya watu wake, au alikuwa tayari ameshatimiza. Tunajua Mungu alikuwa na mpango baada ya uasi wa Edeni. Kwenye ile Mwanzo 3:15 anasema nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke ambao ni Yesu Kristo utauponda kichwa uzao wa nyoka ambao ni Shetani. Kwa hiyo ile kazi ya Yesu ilikuwa imekamilisha ile mikakati ya Mungu aliyoiweka kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya hawa mitume kutoamini. Hakukuwa na sababu ya hawa mitume kuwa na mioyo migumu ya kutokuamini kulingana na wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini sababu nyingine ambayo hawakutakiwa kutoamini na kuwa na ugumu wa mioyo yao, kwa sababu wale mashahidi wa tukio, wale Kutana na Yesu kwanza walikuwa ni mashahidi wa uhakika, walikuwa ni mashahidi wasioacha shaka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapa Yesu anaonyesha umuhimu wa nini? Wa shahidi au kumwamini shahidi, mtu aliyeshuhudia, shahidi wa kweli. Na kwenye ushahidi kuna ushahidi au kunakuwa na mashahidi wa aina mbili, na kuna ushahidi wa aina mbili. Kuna ushahidi unaokubalika au kuna shahidi ambaye hatakiwi kukubalika, yani hatakiwi ule ushahidi wake ukubalike. Lakini kuna shahidi ambaye ushahidi wake hautii shaka, unatakiwa ukubalike. Kwa hiyo hapo tunaona Yesu Kristo anawakemea mitume kwa sababu ya umuhimu wa shahidi katika kufikisha ujumbe. Na ndio maana kwenye Matendo 1:8 Yesu anawaambia wanafunzi wake, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi. Baada ya mimi kufufuka, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo hapa tunaona Mariamu Magdalena ndiye shahidi wa kwanza, na wale watu wawili ambao walikuwa wakienda shambani ni mashahidi wengine ambao Yesu aliwatokea kwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa kwa Yesu, sababu ya kuwakemea hawa mitume ni kwa sababu walikataa ushahidi unaokubalika, ushahidi ambao ni wa watu ambao wameona, wamemwona Yesu, wamekutana naye Yesu ana kwa ana, hawajasikia, hawajasimuliwa. Unajua, walipoenda kule kaburini, walipomkuta malaika, waliambiwa tu kwamba hayupo hapa, amefufuka. Lakini kwa kuhakikisha kuna mavazi yake, sanda hizo ameziacha ziko hapo kaburini. Lakini hiyo waliambiwa, wangeweza kuwa na mashaka. Na ndio maana walipoondoka baadhi yao wakasema kwanza, wakawa wanamwambia yule malaika, wale wanawake wakawa wanamwambia yule malaika, tuonyesheni mlipomweka. Ni nani wamemchukua Bwana wetu? Tuonyesheni walipomweka. Kwa hiyo ushahidi wa kuambiwa ni tofauti na ushahidi wa kuona. Ushahidi wa kuambiwa na malaika uliwafanya wawe na mashaka. Lakini tunaona ushahidi wa Mariamu Magdalena kukutana na Yesu moja kwa moja na wale watu wawili waliokutana na Yesu moja kwa moja haukuwa na shaka, kwa sababu wao walikuwa wanasimulia au wanashuhudia au wanatoa ushahidi wa kufufuka kwa Yesu wakiwa kabisa wao wenyewe wametokewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ushahidi ambao unatakiwa ukubalike ni ule wenye uthibitisho pasipo shaka. Na ndio sababu Yesu aliwakemea wale mitume, kwa sababu walikataa ushahidi ambao una uthibitisho. Wangekuwa wamekataa ushahidi wa ambao wa kusikia tu, hapo asingeweza kuwakemea.
Lakini tunaona ushahidi wa Maria Magdalena na wale wawili waliokuwa wanaenda shambani ulikuwa na sifa ya kukubalika. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema kwenye Kumbukumbu la Torati 19:15 na Mathayo 18:16, anasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitika. Kwa hiyo mitume kama wasingemwamini Maria Magdalena, lakini wangewaamini wale watu wawili ambao walikuwa wanaenda shambani. Kwa hiyo Yesu, unaona sasa sababu ya Yesu kuwakemea kwamba ninyi mmesikia ushuhuda wangu kutoka kwa Maria Magdalena, lakini hamkuamini, mmeendelea kufanya mioyo yenu kuwa migumu. Mmesikia ushuhuda wangu kutoka kwa wale watu wawili waliokuwa wanaenda shambani, lakini ninyi hamkuamini, mmeendelea kufanya mioyo yenu kuwa migumu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwenye Luka 16:27-31 pia tunapata habari za yule tajiri alipokufa na Lazaro pia akawa amekufa. Tunaona maombi yake akiwa kule kuzimu alipokuwa anapata mateso, baada ya kujiombea yeye mwenyewe aweze kupata msaada ikashindikana, akaona awaombee ndugu zake ambao walikuwa huku duniani. Kwenye ule mstari wa 27 mpaka 31 tunasoma hivi: akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Unaona, huyu tajiri anaona msaada pekee ambao ndugu zake aliyowaacha huku duniani ni ushuhuda. Ushuhuda wa kweli usioacha shaka, ushuhuda unaokubalika. Unaona, yeye mwenyewe kwanza, kutokana na yale aliyoipata, kuna watu ambao wanabisha na kusema hakuna adhabu baada ya maisha haya. Na yeye huyu tajiri alikuwa ni mmojawapo wa watu ambao walikuwa ni wabishi. Lakini sasa baada ya kufa tunaona ameenda kule kuzimu, amekutana na yale ambayo alikuwa ameyakataa. Ule ushuhuda ambao ulikuwepo hapa duniani yeye aliukataa. Sasa anasema atume shahidi mwingine kutoka huko huko kuzimu ili aweze kuwashuhudia ndugu zake watano walioko duniani. Unaona umuhimu wa ushuhuda, kutoa ushuhuda wa kile ulichoshuhudia, lakini pia kusikia na kukubaliana na ushuhuda unaotolewa na watu ambao wameona, ushuhuda wa uhakika. Na ndio maana tumeona Yesu akawakemea wale mitume kwa sababu ya kutokukubali ushuhuda. Na uzuri wao walikemewa wakiwa hapa hapa duniani kwanza. Kwa hiyo walikuwa na muda wa kutengeneza. Lakini tunaona huyu tajiri anaona umuhimu wa ushuhuda. Na ukiendelea kusoma hapo, baada ya kusema kwa kuwa ninao ndugu watano ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa Na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa hawa mitume, kupitia Maria Magdalena, kupitia wale watu wawili waliokuwa wanaenda shambani, walipaswa wawasikilize hao hao, kwa sababu hao ndio ambao Mungu alikuwa amewatuma waweze kuwapatia nini? Ushuhuda. Walitakiwa kuamini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa chanzo sahihi cha kupata ushuhuda ambao unakubalika. Tukisoma pia kwenye Wakorinto wa kwanza 15:12 mpaka 19. Wakorinto wa kwanza 15:12 mpaka 19, tunasoma hivi: basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Unaona, hawa mitume walikuwa wamemwamini Yesu, sawa? Lakini hapa Mtume Paulo anapoliandika kanisa la Korinto, anawaonyesha au anatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu, kwa sababu kulikuwa na mabishano mpaka sasa hivi. Hiyo imani inaendelea inayokanusha kwamba Yesu hakuteswa pale msalabani wala hakufa na hakufufuka. Kwa hiyo kulikuwa na mabishano hayo pia tangu wakati ule. Na hapa Mtume Paulo sasa anapoandikia kanisa la Korinto anazungumzia kuhusiana na kufufuka kwa Yesu, kwa sababu kama ambavyo tumeona hata mitume hawakuweza kusadiki na wakawa na ugumu wa mioyo yao. Mioyo yao ikawa haitaki kukubaliana na ushuhuda wa kweli ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Sasa hapa Mtume Paulo anafafanua. Anasema basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Anauliza swali. Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Kama hakuna kiama ya wafu, basi Kristo naye hakufufuka. Kama hakuna kiama ya wafu. Lakini kama ipo, ina maana Yesu amefufuka. Anasema tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Kwa hiyo hapo ni kama wale mitume sasa kukaa na Yesu kwa muda wote na kumtumaini. Kina Petro ameacha kazi zao za uvuvi, ni kama sasa walikuwa wamepoteza imani yao, isingekuwa na maana kama Yesu Kristo asingefufuka. Anasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ikiwa wafu hawafufuliwi. Unaona sasa watu wengine kwa kutokuelewa maandiko haya wanaosoma tu mstari mmoja, anasoma tu anasema Mtume Paulo mwenyewe anasema na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo. Anasema si unaona hata Mtume Paulo anasema kwamba yeye ni mashahidi wa uongo kwa kusema kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka, si ndio? Lakini kumbe hajamaliza na hajaelewa kwa nini Mtume Paulo anasema hivi. Anasema kama Yesu asingekuwa amefufuka, wao kweli wangeonekana kuwa mashahidi wa uongo, kama vile mitume ambao hawakuamini. Sasa kama wao wenyewe hawaamini, wangeonekana tu mashahidi wa uongo. Ndio maana Yesu anawakemea kwa kutokuamini na kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Anasema maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Yaani hata wale sasa ambao wamelala katika Kristo na wao pia watakuwa wamefanya nini? Wamepotea kama Yesu hakufufuka. Lakini tunaona siku ile ambayo Yesu alifufuka, maandiko yanasema wakati Yesu anafufuka na makaburi mengine yaliweza kufunuka. Ina maana Yesu alipoenda kule kuzimu akahubiri Injili na kuna watu wakaamini, akaondoka nao siku ya kufufuka. Sasa maandiko yanasema baada ya yale makaburi kufunuliwa wakati Yesu amefufuka, na kuna watu wengine walionekana mjini, lakini wakawa wameondoka na Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anasema kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Yaani kama Yesu asingekuwa amefufuka, basi imani ya wale mitume wakati ule na sisi pia ingekuwa ni bure. Kama anavyosema, ingetufanya kuwa maskini kuliko watu wengine wote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapa tumeona changamoto ambayo imekuwepo kwa watu katika vipindi vyote. Tunapoangalia tu kwenye kitabu cha Mwanzo, baba yetu Adam na Hawa waliweza kukutana na changamoto hii ya kutoamini na ugumu katika mioyo yao. Na tunafahamu ya kwamba walipewa neno la Mungu, lakini hawakuamini lile neno la Mungu ambalo Mungu aliwapatia. Neno ambalo Mungu aliwapatia ambalo lilikuwa limewaelekeza jinsi ya kuishi katika bustani nzuri ambayo Mungu alikuwa amewapatia. Lakini tunaona hawakuweza kuamini lile neno, na badala yake wakaamini neno jingine kutoka kwa Ibilisi, na mwanadamu akaingia katika matatizo makubwa. Wakawa na ugumu katika mioyo yao. Kwa hiyo tunaona uwepo wa changamoto hii ya kutoamini, kutomwamini Yesu. Yesu kabla ya kuondoka kwenye ile Yohana 14:1 anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Lakini baada ya Yesu kufufuka, alipokuwa amewatokea Kleopa na mwenzake waliokuwa wanaenda katika kijiji jirani kutoka Yerusalemu, kijiji cha Emau, kwenye ile sura ya 24 mstari wa 25, tunaona Yesu pia anawakemea kwa kutokuamini kwao, kwa sababu maandiko yanasema walikuwa wanatembea huku wakiwa wamekunja nyuso zao, wakionyesha kutokuamini kwao kwamba Yesu angeweza kufufuka kweli. Na kama ambavyo tumeona mitume na wenyewe hawakuweza kusadiki. Lakini tunaposoma kwenye Yohana 20:24 mpaka 29 tunapata habari pia za Tomaso, kutokuamini kwa Tomaso. Yohana 20:24 mpaka 29 tunasoma hivi. Yohana 20:24 mpaka 29. Anasema, walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Thomas pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona hii changamoto ya kutokuamini na kuwa na ugumu wa mioyo, jinsi ambavyo imeweza kuwa kwa watu tofauti tofauti, mpaka mitume. Lakini pia katika Agano la Kale kuna habari za yule akida wakati njaa kubwa imetokea kule Samaria, na yeye hakuweza kuamini. Hakuweza kuamini kile ambacho mtumishi wa Mungu Nabii Elisha alikisema juu ya ukomo wa ile njaa ambayo ilikuwa imetokea kule Samaria. Lakini kwa nini tunajifunza somo hili? Ni kwa sababu changamoto hii ya kutokuamini, changamoto hii ya ugumu wa mioyo ipo ndani ya kanisa pia. Kama ambavyo hatushangai kuona hata mitume wenyewe maandiko yanasema hawakusadiki.
Na Yesu alipokutana nao akawakemea kwa kutokusadiki kwao au kutokuamini kwao, lakini akaonyesha na chanzo cha kutokuamini kwao. Anasema kwa sababu walikuwa na mioyo migumu ya kutokuamini. Kama ilitokea hivi kwa watu ambao walitembea na Yesu kwa ukaribu kabisa katika mwili, inakuwaje kwa watu ambao wameamini tu? Lakini Yesu hapa anawapa heri baada ya kumwambia Thomas kwamba ni heri wale ambao wameamini tu kuliko wale ambao wanataka kuthibitisha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona changamoto hii ya kutokuamini ni jambo ambalo linalitesa kanisa la siku za mwisho. Jambo hili la kutokuamini, jambo hili la kuwa na mioyo migumu linalisumbua kanisa la siku za mwisho. Kama ambavyo mitume baada ya Yesu kufa, tunaona ule usumbufu ambao waliupata, yale mateso walioyapata, ule msongo wa mawazo waliokuwa nao. Maandiko yanasema Yesu ameshafufuka, lakini wao walikuwa bado wanaendelea kuomboleza, walikuwa wanaendelea kulia, walikuwa wanaendelea kusikitika. Na tunaona hata Kleopa mwenzake wakiwa njiani wanaendelea kusikitika, wanaonyesha kukata tamaa, wanaonyesha kwamba hakuna tumaini tena. Lakini tunaona Yesu anawatokea kama ambavyo amewatokea mitume pamoja na wale wengine. Sababu kubwa ni kuwaondolea kutokusadiki. Ndio maana anamwambia hapa Petro, njoo sasa wewe, anamwambia Tomaso, anamwambia wewe Tomaso, kama ambavyo tumeamini. Sasa Yesu anamtokea, na yeye ni mmoja kati ya wale ambao Yesu aliwakemea. Sasa amewakuta wakiwa pamoja. Kumbe kule mwanzo Tomaso yeye hakuwepo, lakini sasa leo yupo. Yesu anamwambia